Mambo vipi wana Afrika Mashariki? Umewadia ule wasaa kuletea habari kede wa kede ambazo zimepewa uzito katika tovuti ya www.eatv.tv, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na Twitter. Naitwa Martha Magawa, karibu uungane nami. Tukianza na habari kubwa katika tovuti ya www.eatv.tv ni kuhusiana na Mahakama Kuu ya Tanzania kuwafutia kesi Kitilia na wenzake, ni wale walikuwa wakikabiliwa na kesi ya ubadhilifu wa fedha. Unajua ni kwa nini na nini kilichopelekea mpaka mahakama kutupilia mbali shitaka lao? Tembelea www.eatv.tv kwa undani zaidi wa taarifa hiyo. Lakini pia ni dhambi kuchukua sifa isiyo yako. Huyo ni Humphrey Polepole amesema kuwa ni dhambi kuchukua sifa isiyo yako. Amemwambia nani na ni kwa nini ametoa kauli hiyo? Tukutane www.eatv.tv. Kuna habari pia ya Askofu Kakobe ambaye amekiri mbele ya Rais Magufuli kuwa yeye ni mbishi. Amesema Rais Magufuli, mimi ni mbishi sana. Unajua ni kwa nini ametoa kauli hiyo na nini kilichopelekea mpaka amwambie hivyo Mheshimiwa Rais? Tembelea www.eatv.tv. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema amewaomba viongozi wa dini kumwombea, maana akiwa mkubwa anatamani kuwa kama Rais Magufuli. Nini kinachomsukuma mpaka atake kufanana na Rais Magufuli? Tembelea www.eatv.tv. Lakini pia katika upande wa burudani tunaona huyu mwanamitindo na muigizaji Jacqueline Wolper anaonekana kurejea tena katika dini ambayo alikataa mwanzo kuwa amerudi kwenye dini yake ya awali ambaye ni Mkristo. Wolper aliwahi kuwa Muislamu, akarudi kwenye Ukristo tena, na sasa tunaona tena amerejea kwenye Uislamu. Ni sababu zipi? Ni kwa nini? Tembelea www.eatv.tv. Lakini pia tukikamilisha na katika anga la michezo, uchaguzi uliotakiwa kufanyika Jangwani wanayanga umeahirishwa. Unajua ni kwa nini? Tembelea www.eatv, kuna undani zaidi wa taarifa hizi na zingine kadha wa kadha. Lakini pia usiache kusubscribe na kulike YouTube channel zetu ambazo ni East Africa TV na East Africa Radio, lakini pia Facebook na Twitter East Africa Radio na East Africa TV. Usikose pia kupeluzi kila baada ya muda kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv kwa habari kadha wa kadha za nje na ndani. Naitwa Martha Magawa.